Karibu tena mtazamaji, na shukrani sana kwa kuwa nasi kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Katika Mirindimo, wawakilishi wa wadi huko Kisumu warushana ngumi, naye gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Kamotho apongeza bunge la kaunti kwa kutojadili mswada wa Ekuru Aukot. Si hayo tu, waziri wa ugatuzi naye wasema waliooa wake wengi wataenda mbinguni. Mwenyewe anajua ni kwa nini. Mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa anaarifu zaidi kwenye Mirindimo.
Kisumu kulikuwa na vurugu katika bunge, baadhi wakilishwa kofi na wengine wakanyoshwa kwa ngumi. Ni jitihada za kumwondoa afisini spika wa bunge la Kisumu Oloo Onyango ambaye anakabiliwa na kesi. Hatua nyingi kutoka hapo tunatua Kirinyaga. Wabunge hawakutaka mjadala zaidi kuhusu mswada wa punguza mzigo wa Daktari Ekuru Aukot.
Lakini imekufa. Kwanza tuambie wananchi ukweli, imekufa na itarudi tena Kirinyaga. Imekufa kwa sababu wakati kumeanza mzozano, watu wameanza kuzozana, wewe uko pande hii. Hata kuko na otherwise zingine.
Gavana Anne Waiguru alikuwa mwingi wa bashasha.
I am extremely pleased, and I just want to thank very much the county government, county assembly of Kirinyaga for throwing out the motion of the Punguza Mzigo initiative.
Ila dunia hii mawimbi huvuma pande zote. Yeye pia alikuwa akitaka kufungua soko katika himaya yake, lakini akaona vimurimuri. Penye msafara wa mamba hapakosi kenge, na hata katika bahari ya Jubilee, mtoto wa skwota Kalembe Ndile anadhania moshi wa ufisadi unafuka.
Saa hii Jubilee inapata pesa ya political parties, inapata mgao. Ni nani Jubilee sasa? Hatuitwi mkutano mahali. Hakuna mahali tunaitwa kusensitize watu. Na mimi niliweka chama Jubilee. Tuliitwa picha kwenda kupigwa picha na Uhuru State House peke yake na kuhand over chama yetu, na hiyo mambo ikaisha.
Huko Murang'a polisi walikuwa wakimtafuta mbunge Ndindi Nyoro ambaye anadaiwa kuleta vurugu kanisani, ila pia wafuasi wake wanafikiria watu wanamuonea mbunge wao. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa anaendeleza ugatuzi hata katika masuala ya ndoa.
Angalia wale rafiki wa Mungu wenyewe, kuanzia Abraham. Abraham alikuwa na bibi moja kweli? Kwenda kwa Jacob, kwenda kwa King David, kwenda kwa King Solomon. Sasa huyo ndiye alivunja rekodi. Sasa tukiombea baba yetu leo, tumeona mama wetu wako hapo watano. I believe though Gabriel Senior Chief Silali alikuwa polygamist, I want to agree with Mzee Ndura that polygamists also go to heaven as long as you are made peace.